Leo nataka nikuambie kwamba ili ufanikiwe lazima utafute kupokea mawazo mapya. Mawazo mapya ya ushindi, mawazo mapya ya kibali, mawazo mapya ya neema, mawazo mapya ya kuwa mtu mkuu. Mawazo unayopokea leo ni mawazo ya aina gani? Yana nguvu gani? Yana uwezo gani? Yana mamlaka gani kwenye ulimwengu wa mwili na wa roho? Mafanikio unayoyahitaji yanatokana na kasi ya kupokea mawazo ambayo yana nguvu katika kuzalisha kitu bora na cha thamani. Watu wengi tuna mawazo dhaifu, tuna fikra dhaifu, tuna hisia dhaifu, tuna matendo dhaifu, ndio maana tunapokea matokeo dhaifu. Ukianza kutokea ukawa na mawazo yenye nguvu, fikra zenye nguvu, hatima yenye nguvu, hatua zenye nguvu, imani yenye nguvu, utapata matokeo yenye nguvu. Kwa nini usibadili sauti ya gitaa ya maisha yako? Kwa nini usibadili kinubi cha maisha yako? Kwa nini usibadili zeze na filimbi ya maisha yako? Kwa nini badala ya kwenda kushoto ukaende kulia? Badala ya kwenda chini upande juu? Badala ya kulia uanze kucheka? Hatua stahiki za kupokea mawazo mapya ndo hatua stahiki za kupata matokeo mapya. Hatua stahiki za kutembea katika sauti mpya ndo hatua stahiki za kuishi maisha yenye nguvu. Matokeo ya maisha yako hapa duniani yanahitaji Yesu katika nguvu mpya ya kustawi na kufanikiwa. Mawazo mapya, kwa nini umeyaficha? Tuna habari njema ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Anayo nguvu, anao uwezo, anao mamlaka, anao uwezo wa kubadili chochote leo. Unachotakiwa ni kutamka moyoni mwako, ni kunena moyoni mwako na kuiamini Biblia kwamba ina majawabu ya mawazo mapya ya kukupa kitu chochote hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.